Na hii grades ukilinganisha masomo ya hapo awali hiyo na ya saa hii venye watu wako saizi wazazi wanatoa pesa mingi sana kuliko masomo ya zamani, juu unajua sisi masomo ya zamani ilikuanga ukishamaliza class 8 ukiingia form 1 ni kulipa tu fee ya term 1 unaachana nayo. Lakini saizi nimeona tena watoto wa CBC, sijui mwenye anaenda grade 1 loka inafaa anunue loka, sijui mwenye ako grade 7 anunue loka na vitabu na vitu kadhaa. We hilo swala unaweza zungumzia aje?
Mimi hiyo swala huwezi linganisha masomo ya kitambo na saa hii. Masomo ya saa hii iko juu sana. Najua hii serikali iliangalia ikaona hii pesa ya form 1 na form 2 na form 3 na form 4 haitoshi. Ikaanza kuleta kitu inaitwa CBC. So ikajua CBC pia inalipa school fees. Sasa hiyo ni vitu za wizi. Walitama masomo ya wizi. Sasa ukiangalia mtoto wa primary akisoma agriculture, hiyo ni nini? Sasa mtu anasoma agriculture, hiyo si ni wizi? Serikali iko na wizi. Hiyo masomo sio mzuri. Wanasema ati wanafunza mtoto kupika chapati. Hiyo ni kupika chapati gani? Yaani mtoto ajue kufunzwa na mamake kupika chapati, alafu unalipia. Hiyo wanalipa school fees mingi hata kushinda watoto wa secondary. Hiyo ni wizi iko katikati ya Kenya. Unajua tangu president aanze kushikana na Museveni, wizi ikakuwa juu kabisa. Sasa hii tunaibiwa, unaibiwa hata sasa hivi tunaangalia hata kwa mpaka. Kwa mpaka pia wizi iko juu, madriver wetu wananyanyaswa huko, wakipita pale mpaka Uganda wananyang'anywa pesa, wengine wanauawa kwa mpaka Uganda.